Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni asubuhi njema, napenda kumshukuru Mungu kwa umbali ambao ametembea nami na anamshukuru kwa kila jambo ambalo anaendelea kutenda katika kanisa letu. Ni kipindi cha kukaribisha wageni. Iwapo umehudhuria ibada yetu kwa mara ya kwanza, basi usimame utusalimie. Tuwe na ibada moja.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi kwa majina naitwa Florence. Si mgeni kwa nyumba ya Mungu, lakini hapa ndo ni mgeni. Kwa hayo machache, Mungu abariki.
Mgeni mwingine kama hakuna, tumkaribishe. Wakaribishwa, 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 wakaribishwa sana. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Bwana. Karibu sana kwa kanisa letu na tumekukaribisha uendelee kuja uwe mmoja wetu wa kanisa hili. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa ndugu Simeon Mwangi ili tukapate kuomba na yeye. Tangia amerudi niliongea na yeye akaniuliza, mchungaji, ushirika utakuja lini? Nikajua amewatamani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia tutamaliza kwa Mama Latifa, alafu hiyo Jumamosi hiyo ya tarehe 8 tuwe mahali pale. Lakini ikiwa unaenda uvae mask. Bwana Yesu asifiwe. Mask ni shilingi 10 10, ili tukaweze kuabudu na yeye, tuombe na yeye, alafu ndo kila mmoja aende nyumbani. Kwa hivyo tukutane huko na tubebe sadaka ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. MCDT groups wanahimizwa kuwa na matoleo yao ya kila Jumapili. Mwezi huu wa 6 na wa 7, Baba Askofu atatuma watu kutembelea parishes, na niliona katika programu yake aliweka Mikindani. Sasa sijui Mikindani dinari ni Mikindani kanisani, aliweka tu Mikindani, atakuwa hapo. Kwa hivyo wale ambao walikuwa na zile groups kama zilikufa mzifufue, ili at least tukue na ripoti ya kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkutane baada ya ibada ili mujue vile mtakavyoendelea na muone pale mahali mliachia na mahali ambapo mtaanzia. Ubatizo wetu utakuwa Jumapili ijayo. Kufikia sasa nina majina 6. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unataka mtoto wako abatizwe, baada ya ibada nione. Na katika ubatizo kunakuwa na msimamizi, godparent. Bwana Yesu asifiwe. Hawa godparents nataka niwaone siku ya Tuesday saa 10. Maana saa asubuhi tutakuwa pale Tuesday, tutakuwa pale St. Luke's kwa meeting ya wachungaji. So nikimaliza mimi nitakuja hapa saa time ile nitaingia, lakini ikifika saa 10 nionane na wazazi wale ambao watakuwa wanasimamia watoto. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ibada tutakuwa na finance meeting kwa ufupi. Kwa hivyo wale wanaohusika wabakie ili tukaweze kusemezana mambo mawili kwa ajili ya kanisa letu. Tarehe 16 June 2024, ambapo ni mwezi huu ambao tumeanza, tutakuwa na fellowship ya Archdeaconry ya Mothers Union. Kwa hivyo mothers wote wa Changamwe Archdeaconry watakuja hapa kwa ushirika wao. Kwa hivyo tuna wageni. Wamama, muendelee kupanga vile mtakavyokaribisha wenzenu wanapotembea katika kanisa letu. Wiki hii tutakuwa na door to door pastoral kuanzia Wednesday mpaka Ijumaa. Na this time round tutalenga upande ule kuanzia hapa kanisani kwenda mpaka Kibarani, mpaka kule kwa ile bridge kuna manyumba pale. We want to cover the whole area ya Kibarani kuanzia Mnazi Moja, na tukaweze kufanya hivyo ili watu wakaweze kuja na kujua kanisa letu, wajue shule. Bwana Yesu asifiwe. Ili maendeleo na miradi yetu ya kanisa isilale. Maana tusipotembea watu hawajui hapa kama kanisani kuna mambo mazuri katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kuomba. Naomba wale watakaojumuika nami tupatane asubuhi saa 2:30. Ikifika saa 3 tunafikia nyumba ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Wale ambao watapata nafasi tutaweza kutembea, tukaweze kutembea nao. Nitaendelea kusema kuhusu mtu anapopatwa na msiba. Nataka kieleweke hapa. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, tutembee sote pamoja kwa upendo. Ikiwa wewe hutembei na umepatwa na jambo, kutakuwa na uzito wa kukutolea matoleo. Kila mtu mkono wake siku hiyo unakuwa birika. Hata kama utatoa, utaweka kama a drop. Bwana Yesu asifiwe. Hautapata that full glass of milk kama vile wenzako wanavyopata. Maana nataka hiyo ieleweke kabisa. Huingii kwa ushirika wa siku ya Jumamosi. Katika ushirika ule ndio tunajua kwako kukoje. Tukija tunatembea vipi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na jambo la raha ama la shida. Lakini ikiwa wewe uko hapa, tunasimama kila Jumamosi, kila Jumapili, tunasema ushirika uko kwa fulani, tunaenda pale, wewe hakuna. Kuanzia January hivi tumefika, we are completing. Ikifika 31st ya mwezi huu tutakuwa tumemaliza the first half of the year. Wewe hujaenda mahali popote. Haya, kwa membership hauko. Registration yako iko dormant pale. Sasa hapo ukiona watu wamekugomea utasema umegomewa. Si ni wewe mwenyewe unajitesa. Mtu huwa anajizika mwenyewe akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kila mmoja atembee. Tutembee sote kwa ushirika, tutembee kama ni matanga, tutembee katika kila programu ya kanisa as a team. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya hivyo, hili kanisa litaenda kufika kupanda ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana mnanibebesha mzigo. Ninaona pale tunaangusha shilingi 100. Kule kwingine tuliangusha shilingi 500. Hapo kuna haki. Na hata mwenye kuangushiwa hasemi mbona mimi haulizi. Anapokea, tukimaliza anasema hili kanisa liko vile liko. Maana hayo ndio maneno yanayoendelea. Mimi sitaki tuharibu jina la kanisa. Wewe as individual nataka upeleleze moyo wako. Peleleza ndani yako uone vile ulivyo. Kwa sababu maneno ya matukio yoyote yakikupata itakuwa ni vigumu. Mimi huwa natembea, utaniona mimi mchungaji peke yangu na watu wawili nimekutembelea. Maana wale wengine wanafinyana, wanaambiana. Huo ndio ukweli wa mambo. Nataka kila mmoja hapa achangamke. Ikiwa hutembei mko wawili kwa nyumba, acha mme wako atembee ama mke wako atembee na wenzake. Tutasema familia ya fulani ni part of the us, tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo nataka mlitie akilini. Bwana Yesu asifiwe. Jana sikuja kwa ushirika. Nikiwa pale naona Fondo ameweka saa 10:30. Jamani, mimi nimefika niko mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunambebesha huyu baba mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Twataka tutembee sote. Mtoke katika hizo comfort zone mmekaa. Mwanze kujumuika na wenzenu. Na hapo hapo ndio mtajua kuhubiri, hapo hapo ndio mtapata kuomba, mtajua intercessors, hapo hapo ndio mtajua vile wageni wakitembea kwa nyumba ya mtu vile huwa tunakaribishana. Bwana Yesu asifiwe. Mitume walisimama pamoja, wakiomba pamoja, wakila pamoja, wakifanya huduma pamoja. Hatukuambiwa ni huduma gani waliokuwa wanafanya, lakini ni ile ya kuombea watu na mambo mengine kadhalika yale tunayoyatenda mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa upande huo turekebishe. Tuko na kadi ya invitation kutoka kanisa la ACK Bangladesh. Tarehe 7 mwezi wa 7 watakuwa na mchango pale kanisani, kwa hivyo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lao. Kwa hivyo wametualika sisi kama kanisa ACK kwa Punda tukaweze kuwaunga mkono kwa ajili ya program zao zile wako nazo pale. Wakati huu nitamwalika treasurer wetu akatupatie matoleo yetu yalivyokuwa ya wiki iliyopita.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesimama ili kusoma matoleo yetu kama tulivyotembea wiki hii iliyopita. Tulikuwa na sadaka ya evangelism, hiyo ilikuwa 320. Pia tukapata sadaka ya upendo ambayo ilikuwa ni kumwaga student mchungaji aliyekuwa nasi kwa wakati huo, ilikuwa 2825. Sunday school sadaka yote tuliyopokea ni 105. Ibada ya saa 4 ambayo ndio hii yetu kubwa, tuliweza kupata sadaka ya 3315. Fungu la 10 1500. Membership ya kanisa 1000. Membership ya kama 140. Jumla ya matoleo yote ya wiki hii ambayo imepita ilikuwa 9205. Bwana asifiwe. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kipindi cha shukrani. Nataka kutoa shukrani na aje. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi na wewe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo. Mimi namshukuru huyu Mungu, umbali amenitoa na hapa amenifikisha. Sina la zaidi, lakini ni kusema tu ni asante, kwa sababu hata nikianza kuyachambua naona tunakesha. Langu ni kumrudishia tu shukurani, na nikihimiza yoyote ambao hata ana shida kiasi gani, hata ametendewa kiasi gani, wewe ni kumshukuru tu na umwambie Mungu kwamba tenda jinsi upendavyo. Na nikaona neno lingine likasema kwamba vile ulianza kuomba mara ya kwanza Mungu alisikia, lakini sasa ana wakati wa majibu yake. Ninamshukuru kwa kila jambo kwa maisha yangu, kwa umbali amenitoa na hapa sasa ninasema tu ni asante. Na Baba na waisii katika haya madhabahu, ukija na shida zako tu zote, kwa neema na Mwenyezi Mungu atakutendea. Usipaone ni kwa punda, sio ile kwa punda ya zamani. Nira zote tulivunja hapa mahali. Wewe njoo ukiwa na mizigo, mlilie Mwenyezi Mungu hapa na umwambie Mungu nitendee jinsi upendavyo, na Mungu atakufanyia. Asante.
Asante sana dada Floria, tuendelee na ibada ya shukrani.
Msifuni Mwenyezi Mungu. Jinsi gani ilivyo vizuri kumwimbia sifa Mungu wetu. Yeye ni mwema na anastahili kuimbiwa sifa. Mwenyezi Mungu anajenga tena mji Yerusalemu, anawarudisha Waisraeli waliokuwa uhamishoni, anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Anaamua idadi itakayokuwako ya nyota na kuzipa zote majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana nguvu nyingi, maarifa yake hayana kipimo. Mwenyezi Mungu huwakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa waovu mavumbini. Mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukrani, mpigieni kinubi Mungu wetu. Yeye hulifunika anga kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua na kuchipusha nyasi vilimani. Huwapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda ya kunguru yanapolia. Yeye hataki nguvu za farasi, wala hapendezwi na shujaa wa askari, lakini hupendezwa na watu wamchao, watu wanaotegemea fadhili zake. Umsifu Mwenyezi Mungu, e Yerusalemu, umsifu Mungu wako, e Sioni. Maana yeye huimarisha milango yako, huwabariki watu waliomo ndani yako, huweka amani mipakani mwako, hukushibisha kwa ngano safi kabisa. Yeye hupeleka amri yake duniani, na neno lake hufikia lengo lake haraka. Hutandaza theluji kama pamba, hutawanya umande kama majivu, huleta mvua ya mawe kama kokoto, na kwa ubaridi wake maji huganda. Kisha hutoa amri, maji hayo yakayeyuka, huvumisha upepo wake, nayo yakatiririka. Humjulisha Yakobo ujumbe wake na Israeli masharti na maagizo yake. Lakini hakuyatendea hivyo mataifa mengine. Watu wengine hawajui maagizo yake. Msifuni Mwenyezi Mungu. Utukufu uwe kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Mbariki mtumishi wako huyu dada Floria pamoja na familia yake aliyekuja, e Bwana, kutoa shukrani na sifa zao kwa kutambua wema wako kwake. Na sasa wanapojiweka wakfu kwa Bwana, mtumishi wako tunaomba kwamba utampaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako, ili utukufu kwako, bariki kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele. Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana. Dada Floria, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana Bwana. Asante sana. Baba. Asante sana Bwana. Asante sana. Bwana, asante sana Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama Bwana, unapendezwa na moyo unaoshukuru. Unapendezwa Bwana watu wanaposhuhudia matendo yako makuu ambayo umetenda kwa wanadamu. Tazama Bwana mtumishi wako jinsi alivyo. Bwana umemwinua kutoka mahali alipokuwa, na Bwana umemsimamisha mahali palipo na nafasi. Ndiposa Bwana mchana wa leo ameingia katika nyuani mwako kushukuru na kusema ni asante kwa yale ambayo umetenda kwa ajili Bwana ya kumsimamisha na kumpigania mambo mengi katika maisha yake. Bwana Yesu, tunakushukuru kama kanisa. Pokea Bwana shukrani zake za dhati ambazo amezitoa ndani ya shukrani hii mbele ya congregation hii Bwana. Mkumbuke Bwana katika maisha yake, maisha yaliyo mbele yake kuanzia sasa baada ya shukrani. Wacha kukawe na baraka na kukawe na ushindi na upenyo na breakthrough katika maisha yake. Magonjwa hayatakuwa sehemu yake, na chochote ambacho kinapinga Bwana mipango ambayo amepanga mbele yake Bwana hakitafanikiwa, hakitasimama. Bwana, shukrani hii itaenda kunena mema, itaenda kumuinua na kumpigania. Wacha Mungu kabakie kuwa Mungu na tegemeo. Mbariki anaposimama, anapotoka, fanya kazi zake pamoja na watoto wake hao Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tena tumerudi magotini mwako. Tazama Bwana, mtumishi wako Floria ameingia na sadaka yake ya kushukuru. Wacha Bwana sadaka hii kanene mema kwa ajili Bwana ya maisha yake, na hata Bwana ikavunje nira zote ambazo zilikuwa zimemwandama katika maisha yake. Bwana, tazama imekamilisha neno lako. Bwana, pokea maombi yake na shukrani zake. Na Bwana, sadaka hii inapotumika katika kanisa lako, ibarikie Bwana kwa ajili ya nyumba yako Bwana, na ikapate kupanua mipaka yake na hata kanisa hili. Kwa imani Bwana tunaibarikisha mkononi mwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante.
Basi tusimame kukaribisha mhubiri, wimbo 349, 349, 349, tukaribishe mhubiri. Hatuna. Tusimame tupate nguvu, tunyoshe damu ishuke kwa mguu. Simama, damu itashuka vizuri.